Wake wawatii waume zao. Jambo la pili, wake wawatii waume zao. Hili ni jambo la pili ambalo Mungu anatamani kuliona katika kila ndoa ndani ya dunia yote, ni wake wanawatii waume zao, sambamba na kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 24. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 24. Neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao kama katika kila jambo. Sikiliza vizuri, ewe mwanamke unayesikiliza haya maombi, hasa wewe mwanamke ambaye unasemaga mimi nimsikilize mwanaume, mimi nimsikilize mwanaume, subutu, kwani nimezaliwa naye huyo? Sikiliza vizuri leo, wewe mwanamke ambaye unanuna bila sababu ya msingi, unajifanyafanya unaumwa hapo ndani ili udekezwe. Sikiliza vizuri leo, we mwanamke ambaye unamuombaomba mume wako matumizi makubwa ambayo yako nje na utaratibu. Sikiliza vizuri uelewe. We mwanamke ambaye kazi yako umekaa hapo ndani ni kufilisi tu uchumi wa mume wako, kila siku vikoba, kila siku sherehe, kila siku michango. Sikiliza vizuri leo uelewe. Biblia inakueleza kabisa, na kiburi chako uache kwa jina la Yesu, kwamba mke mtii mume wako kwa mfano wa Yesu alivyomtii Mungu mpaka akajitoa mwili wake kwa ajili yetu. Mtii mume wako kama Kristo alivyotii kanisa. Yaani kama unavyomtii Yesu, kama unavyopaswa kumtii Yesu, ndivyo unavyopaswa kumtii mume wako. Yaani uwe chini ya mume wako, maana Biblia inasema mume ni kichwa cha mke. Ina maana mke ni wa kutawaliwa na mume. Ukishindwa kukubali hii kwamba wewe ni wa kutawaliwa na mume wako, nakwambia utaomba na kufunga sana, hata siku moja hutaona amani kwenye ndoa yako. Ila ukitaka uone amani ndani ya ndoa, kubali kunyenyekea, kujishusha chini, mpe mume heshima yake. Usitake wewe ndio uwe mtawala kwenye ndoa. Hata kama una hela kuliko mume wako, jishushe mama. Hata kama unajiona una cheo kuliko mume wako, hicho ni cheo tu, ubunge wako, ubosi wako pale ofisini, hauna kibali cha kufanya uwe bosi na nyumbani. Mbele ya mume nyenyekea, mama yangu, utaona matunda kwenye ndoa. Nyenyekea. Hata kama mume amekosea, mueleze kwa upole na kwa unyenyekevu. Usimfungie mume wako kibwebwe kuanza kumchamba. Mueleze kwa upole na unyenyekevu. Kumbuka yeye ni kichwa chako. Kumbuka hilo litakusaidia. Hata kama amekukosea, mueleze kwa upole. Moja ya mambo ambayo yanawaumiza wamama wengi kwenye ndoa zao, midomo imekuwa mirefu kuliko urefu wa upendo wao kwa wame zao. Kitu kidogo mdomo, mdomo, mdomo. Huo mdomo katika leo kwa jina la Yesu. Kama unanisikiliza na unajijua una mdomo sana kwa mume wako, kamata mdomo wako, sema, e Bwana Yesu, naomba leo ufunge huu mdomo. Uache kiburi, uache dharau, uache matusi, uwe na utii. Amen. Jambo, twende haraka haraka. Nimesema napita haraka haraka kwa sababu